Subscribe Miujiza TV.
Kipaji ni hazina ambayo huwaga kwenye maisha haijifichi. Karibu kutazama Social Click kupitia Talent Search. Mimi naitwa Beaver Phrase. Leo tumebarikiwa kwenda kwa kina Steve Dancer. Lengo ni moja tu, kutazama vipaji ambavyo viko zetu mtaani. Sisi kuna mambo mengi ambayo kama vichwa ni barafu, lakini tulia hapo hapo. Heshima pia kwa Mabazon Tanzania. Bana, hawa ni wakali kabisa wauzaji na wasambazaji wa mabati aina zote. Devi Phone Accessories wanapatikana Kariakoo Agrey kwa huduma zote za simu, lakini pia nikwambie kuna Panga Bei. Hawa ni wakali kabisa wauzaji na wasambazaji wa bidhaa zote Tanzania. Muhimu cha kufanya ni kwamba dondoka kupitia Social Click ya Miujiza TV. Mimi naenda kwa kina Devi. Twenzetu, twenzetu. Bana kamera, twenzetu.
Karibu. Karibuni.
Asante mama, habari?
Safi, karibuni.
Asante. Habari kwa kina Steve?
Eh, Yupo.
Yupo? Bana, mimi nadondoka ndani, lengo ni moja tu, kwenda kutazama vipaji ambavyo mtaani vipo. Twenzetu, msisahau kusubscribe Miujiza TV.
Karibuni sana.
Social Click on Miujiza TV.
Steve, jambo.
Jambo.
Zima.
Mzima.
Sawa. Steve, wewe bwana, tumekuja hapa mtaani kwenu kwa sababu kipaji chako ndo ambacho kimetuleta hapa nyumbani. Natamani kufahamu kwamba ulijuaje kwamba una kipaji cha kucheza?
Nilijua wakati nipo nyumbani. Kuna nyumba fulani ilikuwa na muziki, niliona wenzangu wanacheza.
Okay.
Nikafurahia, kwa mfano wenzangu walikuwa wanacheza, mimi nikaona la na mimi nianze kucheza. Nikaanza kuweka nyimbo katika flash, nikamwambia mama aninunulie flash. Nilipoweka mule nikaanza kucheki watu ambao wanaoimba, wengine wanacheza, nikaanza kuiga na kalili. Nilipoanza kukalili nikaanza na mimi napiga step moja moja mpaka nimekuja kuweza.
Okay.
Nilipokuja kuweza ndo nikaenda, kuna jamaa mmoja anaitwa Kila, nikaenda nikamfuata, akaniambiaje, vipi mbona umenifuata sasa hivi wakati nafundisha wachezaji wangu? Nikamwambia mimi naye nina kipaji nataka nijifundishe.
Okay.
Akasema sawa. Nikaenda pale akanifundisha hadi nimejua kucheza hivi, nikienda sehemu nacheza sikosei sasa hivi.
Sawa, natamani kufahamu kwamba wewe unacheza lakini shule imekaaje? Unasoma darasa la ngapi? Lakini pia kumanage muda wako wa kucheza na kwenda shuleni.
Shule ipo vizuri, kwenda tunaenda. Nasoma darasa la 6.
Shule gani?
Shule ya Mgenani Msingi.
Okay.
Tuwe kule shule nao wapo watu wa kucheza, nikajiunga nao. Na hiyo shule nao japo hamna nanu kipindi cha kucheza, tulikuwa na wenzetu tunajiwekea siku. Nanu shule tunaenda Jumatatu mpaka Ijumaa. Ijumaa tukifika Ijumaa tunaambizana Jumamosi twende, tunaenda tunacheza. Kama shule tunaenda shule pale tunacheza hivyo, alafu tunaenda na mtu mkubwa mwenye simu, tunajishuti tunatuma.
Sawa, unaweza kubalance vipi masomo na kucheza, kwamba muda gani ambao unatumia sana kwa kweli kucheza au kusoma?
Vyote.
Vyote viwili. Sawa. Familia inakusupport kwa namna gani? Mama, baba, bibi na wadogo zako pia wanakuchukuliaje wanapokuona kwamba unakuwa unacheza afu uko unasoma, wenyewe wanakuwa wanajivunia kwa kitu gani, lakini pia wanakusupport wao imekaaje?
Nasema ni raha sana. Nilivyokuwa najua kucheza, hata naweza nikaenda sehemu, hata mwimbaji mmoja akiniona anaweza kunichukua.
Okay. Sawa, unatamani kufanya kazi na msanii gani wewe kuwa kama dansa wake?
Chino. Chino na Lava Lava na Ivani.
Sawa, staili nyingi ambazo unakuwa unacheza wewe, mara nyingi unakuwa unazitoa wapi? Unabuni wewe mwenyewe au unaiga wengine ambao wanavyokuwa wanazitumia kwenye kucheza?
Saa zingine nabuni mwenyewe, saa zingine namgeza Chino, namgeza Papi, namgeza Dogo Noma, namgeza mdogo wake Mdogo Noma katika simu hivyo.
Sawa, kuna wengine ambao wanacheza sana mtaani, lakini pia unaweza kuwashauri vijana, watoto wenzako ambao wanacheza, lakini pia kuwashauri wazazi wao kwamba wanapoona vipaji vya watoto wao namna gani ambavyo wanaweza wakavisupport.
Wachukulie tu kama kwa mfano wajenge, waje kujiunga na sisi, tuwe nao kwa pamoja, tucheze wote na tunaweza kupata manufaa machache machache.
Sawa bana, huyo ni mtoto Steve ambaye nimetoka kuzungumza naye kidogo. Nizungumze na mama yake kwamba namna ambavyo ameona kipaji cha mtoto wake, lakini pia na yeye akaweza kumsupport. Mama Steve, kwema?
Oh, kwema.
Natamani kufahamu kutoka kwako Mama Steve. Kijana wako anacheza, kijana wako pia anasoma. Hii moment wewe unaipokeaje kama mzazi?
Mimi kama mzazi nimeona ni vizuri akashika kote kote, kwa sababu elimu ni ufunguo wa maisha yake na kipaji pia ni ufunguo wa maisha yake pia, endapo atapata support.
Okay.
Na nilipenda na napenda ambapo yeye mwenyewe anapotaka yeye mwenyewe mtoto, mimi na bwana anataka kitu fulani, haina budi kukizuia kipaji chake.
Okay.
Nikaona bora nimruhusu aendelee na kipaji chake cha kudansi huku anaenda shule. Uzuri anaenda shule asubuhi mpaka saa 9 au saa 10 wanarudi, anaendelea na mambo mengine hapa, anakula, kisha maliza hapo na mruhusu aende kudansi hiyo kwa nusu saa au robo saa, ili mradi apate na muda kujiandaa kesho asubuhi.
Okay.
Kwa hiyo huwa anaenda sana sana, anatumia muda mwingi ni siku ya Jumamosi na Jumapili ndo anaenda kudansi vizuri.
Sawa, Mama Steve, jamii sasa hivi imekuwa na mapokeo hasi, wengine wamekuwa na mapokeo chanya. Nataka kufahamu wewe kama mzazi, kuna watoto wengi ambao wana vipaji sana mtaani, lakini wazazi wao wamekuwa kama wanavifumbia macho. Una ushauri gani pia kwa wazazi kama hao?
Kwa ushauri wangu mimi kama mzazi, wazazi tuwagae fursa za maisha yao. Kwa kutokana sisi tushafanya yetu, tumeshafikia tulipofikia mpaka sasa hivi tuna maisha yetu, tunaangalia vipaji vya watoto wetu. Basi na mimi natamani kuwashauri wazazi wenzangu, kama watoto wao wana vipaji vya gereji, ufundi wa aina yoyote ule, kama ni kucheza, wagaie fursa watoto wao, wasizibanie, kwani huo ni mwangaza wa maisha yao. Kila mtu anaenda anapopataka. Kwa hiyo na mimi nampa uhuru mtoto wangu afanye anachokitaka, ni mradi tuna balance vyote viwili pamoja, baina yangu mimi na mtoto wangu. Na maana nimwangalie mwanangu anataka nini na niangalie na mimi mzazi nataka nini kuhusu shuleni. Kama anavifuata hivyo vyote viwili, mimi sina kinyongo kwa mtoto wangu.
Okay.
Afanye kile ambacho anachojisikia, ila tu vitu viovu hatuvihitaji.
Safi sana. Sawa, Steve, tumalizie kwako wewe. Natamani uzungumze na Watanzania ambao wanakutazama kupitia Miujiza TV, namna ambavyo wanaweza kukusupport, lakini kuna kitu gani ambacho naambia Watanzania kuhusiana na kipaji chako?
Jiunge na mimi wafanye pamoja kazi na mimi, tuwe tuna dance kwa pamoja, kama kuangalia angalia pamoja, wawe katika mwangaza wetu.
Huyo ndio namna ambavyo Steve amemwaga cheche kupitia Social Click ya Miujiza TV. Mimi naitwa Biva Fresh, kama ni kodi ya ushindi ambao anabeg nayo. Asante kwa mabazo ni bana wani wakali wauzaji na wasambazaji wa mabati. Asante pia kwa Devi Phone Accessories kwa habari zote na huduma za simu. Wanapatikana Kariakoo Agri. Asante pia kwa Panga Bei. Hao ni wakali hapa mjini bwana, namna ambavyo wanapanga bei wewe mwenyewe alafu bidhaa kama inakuwa inafika. Wanetu vichwa ni barafu. Asante kwa keki, asante kwa Mustafa, asante kwa Ayopata nyuma ya kamera. What can I say? Endelea kukamata fungate la Miujiza TV.
Subscribe Miujiza TV.